Indaba mtini na madiba. Mizimu ya EFM, mizimu ya Crown Media, mizimu ya Wasafi FM, mizimu ya Clouds FM, mizimu yote msaidieni mjukuu wenu.
Usisahau na Radio Free Africa. Radio Free Africa.
Alafu kuna nyingine ipo huko Ngara, Kagera, Tanzania inaitwa Radio Kwizera FM, RKFM.
Basi kuna nyingine iko Iringa huko inaitwa Shamba FM.
Hiyo ipo mjini lakini nasikia.
Iko mjini. The Sound of Africa. Radio Free Africa.
RFA.
Sintosahau. Skywalker.
Hapo kuna DJ Arungu.
Hiyo ni TBC sasa.
Hivi TBC nimeambiwa kwa TBC?
Hiyo ni DJ Arungu.
TBC Taifa DJ Arungu. Yule DJ bana ndo anaongoza kwa na tuzo. Sijui gani anaziandaa yeye.
Sio DJ Arungu, anaitwa Dijaro.
Arungu, si ndio?
Kamdomo. Toka.
Kama watangazaji wa juu sio nalopoka.
Haya bwana. Unaona ni raha kutaja wanaume wenzio. Mimi natangazaji wajua wa kike. Kina Imani Luvanga.
Ndo namjua. Basi usimsahau.
Kina Mina Ali. Mimi nimelina na walembo.
Basi mimi nafahamu wa kike.
Wakina Tila.
Unataja watoto wadogo ambao wanaweza kukutunuku chochote kitu.
Sio sio kabida zeni watakusaidia nini?
Mimi nakutajia wa zamani sana Skywalker, Fredrick Bundala manake, wale wa Radio Free mambo mambo Mpaka wanafika pale Radio Free.
Hao wote dawa nimewapa mimi mpaka wanafika pale. Dawa nimewapa mimi.
Alikuwepo yule Kichaka.
Mjukuu.
Twende. Pole sana tu.
Wewe usikilizaje redio ambao hujaongea chochote?
Nilikuwa nasikiliza kwanza maana mimi sijui kuhusu mizimu.
Sasa radio ni mizimu.
Redio ni mizimu. Okay, unafanya kazi gani?
Nasikia mizimu. Sasa
Sasa
Kazi gani taja bana?
inaonekana kabisa. Inaonekana nani?
Nini?
Ni kimbilio la ajira sana.
Nini?
Ajira mpya.
Ajira mpya mwalimu.
usijifanye mjuaji. Taja
Boda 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 boda.
Sasa bodaboda ni ajira. Bodaboda ni kujipambania kimaisha huku ukitafuta ajira sasa.
Sasa hivi wanajiita afisa usafirishaji.
Kulemba tu.
Hii hapo, hii hapo, hii hapo.
Hii ni kulemba tu, ndo yale yale.
Ndio nilikuwa nataka niwaambie kuhusu hii hapo afisa usafirishaji.
Hiyo ni kulemba tu.
Ni kujifariji kwa kifupi.
Yaani kifupi ni kumlemba tu nyoka mwisho awe nani awe kenge.
Anakung'ata yeye kweli.
Hii nimeingia kwenye kazi hii huu mwaka wa pili sasa.
Mwaka wa pili. Sawa.
Nimeona naendesha sana. Watu wananikalia nyuma sana kwa sababu unajua kupata hela inakuwa ni changamoto mpaka mtu akae nyuma yako sana.
Unapumuliwa.
Naona kama ni kazi ambayo inaweza ikanichukua muda mrefu.
Yaani kwa kifupi huwezi kula bila kuliwa, kukaliwa.
Bila ukaliwa kwa nyuma.
Yaani bila kumbeba mtu.
Sasa huyu
Mnisaidie ila kupitia hiyo hiyo kazi nijenge ma apartment, kupitia hiyo hiyo kazi nijenge mabaa.
Apartment la boda boda hiyo.
Hiyo hiyo afisa usafirishaji.
Usilembe ni boda.
Ninunue mabaa, yani nitengeneze mabaa.
Arusha wanasema toyo. Boda unafanya kama kazi ya kujificha, labda wewe ni afisa usalama, labda hata
Yani maana yake ni kwamba ni na ile ile bodaboda zile zile bukubuku, zile bukubuku nazozipata 10,000, yani ikiwezekana wale wateja wale, akija mteja wa buku asahau hata chenchi, atoe shilingi 10,000 aniachie, yani nikusanye pesa nitengeneze ma apartment.
pikipiki. Apartment. Wewe ushawahi kusahau ukamwongezea mtu badala ya 1,000 ukampa laki?
Yani sijawahi kukutana na mtu ambaye amekutana na wataalamu, ndio nikasema nije kwa wataalamu mnipatie hiyo dawa.
Basi hicho kitu ambacho naongea ungekuwa umepost Instagram, watu wa comment wangekwambia amka utajikojolea.
Nimeendesha bodaboda miaka 2 sasa.
Miaka miwili ndugu yangu.
We shenzi ni.
Mimi nimeendesha
Hivi hiyo ni ndoto ya Alinacha au ndoto ya mchana kupe?
kaka, sijui ni alinacha, alikucha, alinani, au alikamwe, sawa.
Au Alikamwe?
Mimi kaka nimeendesha bodaboda toka nimemaliza UDOM, sawa, degree yangu ya pili. Naendesha bodaboda miaka 10. Sawa, na sijawahi kumiliki.
Hivi ni 10 12?
10 miwili sikuwa naendesha guta.
Sasa unajua kipindi chenu nyie, kipindi nyie
Ni hesabu ya guta.
Sasa
mnaendesha ilikuwa ni boda, sisi ni hawa afisa usafirishaji, nazungumzia afisa usafirishaji.
ndio tunakwambia sasa mdogo wetu.
Ambaye kwamba sehemu ya buku anapewa 10,000.
Sisi ni buku ile ile.
Mwacha bwana, acha bwana kulemba bwana.
Sisi tumeendesha hiyo kazi. Unaona pale nani pale wapi? Riverside ile.
Buguruni ile.
Ndio kituo changu pale, ndio
Unambeba mwanamke
Ndio kituo chako.
kituo changu pale Riverside, ndio kituo changu.
unafika pale, unafika kwake, badala ya kupatia nauli anakuambia uingie ndani.
Yule mzee bado yupo yule? Mzee Alphonse bado yupo?
Yule mzee Alphonse yule Mchaga ni yupo bado.
Sasa sisi ndo tumeanza. Sisi wa kile kijiwe.
Unaona ana boda. Huyo ana miaka 20 kwenye boda. Yule pale Mchaga yule pale mwezi wa 12 anaendaga hana cha kuchangia, anachaguliwa soda.
Naye sisi tumeendesha Ubungo ile hata flyover haipo ya.
Waliokudanganya kwamba ukitaka ufanikiwe eti ipende kazi yako, utaupenda bodaboda lakini hautaupatia apartment.
Hapana.
Aenda unipatia.
Yaani hata ukivaa hii element ukavaa kiunoni kama shanga.
Si umeona hii? Makovu hajaishaga haya mdogo.
Sio hayo tu.
Kuna mengine yako ndani ya miili yetu.
Mimi mpaka sasa nakalia kalio hili moja.
Hapa nimekuja kuchukua dawa au mnanipa ushauri?
Siku ndo
Hapa na nasaha unaweza kupata, japo saa yangu sijabeba leo.
sio ushauri tu, tunakuongezea na saa.
Huku kuna hela lakini mna uhakika?
Kaka kote ni
Nikaachana bodaboda au nikaja kuungana na nyie.
kaka, hela zipo kwa siasa kaka.
Ikawa changamoto.
Hela zipo kwa siasa, wewe ukitaka ndo biashara yenye hela.
Hamna. Siasa ndo ina hela. Ndio maana wanatudanganya siasa ni mchezo mchafu, ni waongo.
Hauna uchafu wowote. Uchafu gani wa kuendesha V8?
Ni hela.
Uchafu wa kushinda bungeni.
Eh.
Kwa sababu wabunge yani wale wanapanda ndege free.
Eh. Kwa hata huku niachane napo.
Huku hamna kitu.
Nanishaurije?
Kafanya huo mchezo wanaosema ni mchafu, hauna uchafu wote.
Siasa.
Mchafu afu watu wamependeza vile.
Yani sheria zimetungwa, uendi mahakamani, ufanyi lolote, polisi wanakulinda wewe,
Eh. Eh.
Na ukatwi tozo.
alafu anakuambia ni mchezo mchafu, eti usiingie.
Na mafuta unawekewa bure.
Kila kitu mpaka wanawake unapata.
Bwana.
Nipeni sadawa, nipeni okay, basi nipeni dawa.
Hiyo wanawake labda wewe sasa ndo unielezee vizuri hiyo wanawake.
Ya wanawake.
Kama watu wa siasa wanapata wanawake.
Acha uoga dogo.
Ah, yani kwa mfano nakupa hesabu ndogo, si ni mbunge? Bunge liko wapi?
Dodoma.
Familia yako kwa mfano iko wapi? Wewe ni mbunge wapi?
Mtwara.
Au mimi mbunge wa wilaya ya Kyela. Familia yangu itabidi iwe wapi? Jimboni kwangu. Na bunge linaweza kaendeshwa kwa siku 21. Kwa akili ya kawaida, dada au mama uliolewa na huyo mbunge, je, haujaolewa, unaweza ukakaa Dodoma kwa siku 21 na posho kila siku ukawa hivyo hivyo?
Sijaolewa? Ni mfano. Jibu ni la hasha.
Mimi sasa nipeni dawa ya kuingia kwenye siasa.
Fanya siasa.
Dawa sasa utaingia kwenye siasa.
Dawa ni kuto kusikiliza watu. Namna acha bana.
Ungeenda mdogo wetu,
Eh?
Ungeondoka bwana, namna utajiri wewe bana.
ungeenda. Wewe sio mteja, acha waje wengine tuwadanganye. Wewe ni familia, hatuwezi kukuibia.
Wewe una yani hamna utakachobadilisha.
Endesha.
Unadhani tu kuendesha sana ndo kupata hela nyingi? Ndio ubaya wa hiyo kazi.
Nataka nijaribu hata miaka 2.
Unavyoendesha zaidi unalisogelea kaburi.
Eh.
Oh my God.